Furahi sana kukutana na jamaa zetu hiyo siku ya tarehe 20. Niseme ni mechi niliyokuwa naisubiri sana, ni mechi ya hamu kwa upande wangu mimi. Kwa namna moja au nyingine naweza kusema ni mechi ya kisasi. Kwa sababu hao jamaa wasije kaangalia mapungufu yangu mimi wakajua kwamba watafanya kitu walichokifanya mwanzo. Ni mechi iliyoniumiza sana kipindi cha kwanza kile. Wamenifunga kipindi ambacho nina wachezaji wazuri kama vile wakina Baleke, wakina Moses Phiri. Nakiri kabisa kwa saizi wachezaji wangu na wachezaji ambao si wazuri sana, wachezaji si bora sana yani. Nimetolewa kwenye mashindano makubwa ya CAF kule. Juzi hapa nimepigwa Kigoma kule. Lakini wasije wakamuona Simba karoa wakajua ni mbwa. Safari nataka nionyeshe kwamba ni mechi ya kisasi. Nina wachezaji ambao wasije wakaclaim wakajua ile mechi ya kwanza walionifunga zile goli kwamba moja na mechi zile zile yani. Hii ni mechi tofauti, wakae wakijua mtani kwamba sasa hivi hamna cha mbele mwiko wala nyuma mwiko. Sasa ndio kuonyesha upinzani. Na kwenda.
Sisi tarehe 20 ambao tunakutana nao, kiukweli nao wanatakiwa wajipange. Japokuwa dabi hazina, yani dabi haina mtu mwenye nayo ambaye mtu akanani. Yani wasikafikirie kwamba wanaweza kutupiga zile tano walizopiga. Kwa msimu huu na sisi hawawezi kutupiga tano. Hatutokubali. Kwa sababu sisi bwana, klabu yetu ina wachezaji wakubwa. Yani vitu vidogo vidogo hivi ambavyo kwa mfano kama juzi hilo tumetolewa, huwezi kujua. Yeah? Kwa sababu sisi klabu yetu sisi, yani inapokuja kukutana na mtu mkubwa inapiga mpira ambao sio wa kawaida ambao unaweza kuishangaza. Na ndio maana ukitaka kuangalia sisi kwenye kafu, sisi kwenye linki yetu sisi ni watano. Maana yake ujiulizi, mbona watu ndani hawapigi vizuri? Labda wana feri feri, lakini kule sisi tunapiga mpira mwingi. Na ndio maana sasa tunapokutana na huyu mtani, tena tuna machungu naye. Tuna machungu naye kwa zile goli alizotupiga za vumbi za unga zile.
Zungumzia dabi ya tarehe 20. Mimi kwa maono ya kubwa tutafanya, wapinzani usije wakategemea kwamba kwa sababu tumetolewa klabu bingwa labda ndo watatufunga. Hiyo haiwezekani. Japokuwa timu yetu tunapitia changamoto chache sana ambazo sisi kama mashabiki tuna maoni yetu sisi kama mashabiki ya kwamba timu yetu ni nzuri, ni klabu kubwa Afrika, ni klabu ambayo inajulikana Afrika, lakini vitu vichache ambavyo sisi kama mashabiki hatuliziki na mwenendo wa timu jinsi unavyoendeshwa na viongozi wetu. Viongozi yatakiwa wawe na uchungu na timu, wawe uchungu na matokeo ambayo yanatokea, kwamba ikitokea mara moja matokeo ambayo hayalizishi, viongozi lazima waumize vichwa kwamba je, mechi inayofuata tunafanyeje? Lakini tumekuwa tunapanda na kushuka. Hicho ndicho hatupendezwi nacho kwenye timu ya klabu. Tunaomba wajitathmini. Sisi hatuwezi kuacha kushabikia Simba na tarehe 20 tutampiga mtani kama kawaida.
Vos FM.